Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda. Siku moja, someni kitabu kinaitwa Jamiul Usuli fi Ahadithi Rasuli, kafungueni mjaladi wa 7. Siku moja alikuja Jibril kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, analeta salamu. Jibril ametumwa na Mungu alete salamu. Salamu za nani? Za Abu Bakar Siddiq. Yani Mungu anamsalimia Abu Bakar. Jibril anamwambia, ya Muhammad, balligh sahibaka Aba Bakar min rabbih salama wa qul lahu rabbuka radhin anka ya Aba Bakar, a anta radhin anillah. Hivyo unaona vipi kusalimiwa na Mungu? Wallahi wewe umekaa hapa ukisalimiwa na mwenyekiti wa mtatu hapa Vijibweni, unahisi kama unapaa mbinguni. Sikwambii kama atakualika chai nyumbani kwake. Unaweza hata ukashusha bega moja chini jingine juu. Nimetoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Wama adraka masahibul kursi. Ndo nini? Watu wamesalimiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaambiwa mfikishie salamu za Mungu Abubakar. Na salamu zikafika, anasalimiwa. Halafu akaambiwa rabbuka radhin anka ya Aba Bakarin, Mola wako kakuridhia Abubakar, yuko radhi na wewe. A anta radhin anillah, na wewe umeridhika? Maana Mungu kashakuridhia, sasa wewe naye vipi? Na wewe umeridhia radhi za Mungu? Faqala as-siddiqu al-atiqu subhanallah, kaifa la arda anillah wa ana atamanna ridahu. Itakuwaje nisiridhike na radhi ya Mungu wakati mie natamani radhi zake? Tamaa. Abubakari ana tamaa, anatamani radhi za Mungu wakati kashapewa. Amepewa kwa salamu radhi za Mungu na amepewa radhi za Mungu kwa mujibu wa aya namba 100 suratu Tauba, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum. Na sabiquna alawwalun ala ra'sihim Abi Bakar. Kashapewa radhi za Mungu, akasema maneno ya tamaa, na ndio naiona tamaa kwa mzee wetu. Anasema kaifa la arda anillahi wa ana atamanna ridha fa walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan inni la amanu makra Allah walau kanat ihda qadamayya fil janna. Ninakuapia Bwana Mtume, mimi siamini vituko vya Mungu. Mungu anabadilisha mambo kwa muda mfupi. Siamini kama nimekuwa salama hata kama mguu wangu mmoja umeshaingia peponi, madhali mwingine bado uko nje, bado siamini mpaka niambiwe ingia wote. Yaani mguu wangu mmoja nikitiwa, mwingine haujaingia bado. Sasa naona Mungu aweza akanivuta huku nje. Hakada. Sasa huyu mzee ana hiyo tamaa. Tamaa yake ni hivi, amefanya kazi ngumu mno kutufundisha. Na mimi nawatafuta watu nchi hii kwa sababu nawajua wote takriban. Siwatafuti wanaolingana naye, na watafuta angalau wanaofanana naye kwa mikdari ya ilmu, wanaofanana naye kwa kazi aliyofanya. Napata dhiki kidogo kuwaona, na nadhani nahitaji nitafute tochi nitie betri mpya. Napata dhiki kuwaona. Kazi ya kusomesha watu ilishatosha, na sio wingi kama hivi, mmoja tu anatosha. Bwana Mtume anamwambia Saidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kwa juhudi yako, yani ukafanya juhudi wewe hadi mtu mmoja akaongoka mmoja tu, we kwa Mungu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo.